Gentlemen, hit them up with this one.
Hii ni wiki ya bata huko Puerto Rico kuwashuhudia mastaa mbalimbali wa muziki kutokea hapa Afrika na Jamaica wakipanda on stage katika phase tofauti tofauti. Siku ya Alhamis walihusu wasanii kama Tekno Miles, Beenie Man, Koffee, Kranium, CKay, Omah Lay, Ruger, Afro B, Eddy Kenzo pamoja na Rick Ross ambaye alimreplace Burna Boy ambaye alishindwa kwa pia siku hiyo. Siku ya jana pia wasanii ambao waliweza kuhusu walikuwa ni Busiswa, Oxlade, Focalistic, Stunboy, Yemi Alade, Rema, Naira Marley, Olamide, Davido pamoja na kundi la P Square. Sasa kitu ambacho kimekuwa fun kwa watu ni kutokana na hiki kipande cha video ambacho amekishare msanii Peter wa P Square kipindi ambacho walikuwa wakifanya performance huko Puerto Rico, na hii ni single ambayo inasikika ya Personal ambayo ilifanya vizuri sana kipindi ambacho ilitoka, na ukumbuke kwenye video walifanya maadhi fulani hivi kama kumkopi 100% uvaaji wa Michael Jackson na hata uchezaji. Na kwenye hii performance sasa huko Puerto Rico, kipindi ambacho walikuwa wakiperform hii single ya Personal, ndipo Rude Boy anaonekana hapa kwenye hii video akiwa kama anaganda kwa kutumia vidole kama anaenda kuanguka hivi afu akaganda, lakini huwa anatumia vifaa maalum kama ambavyo utaona kupitia video hii, ni kama miguu ameingiza kwenye kifaa maalum ili asiweze kuanguka pale ambapo atakuwa kama ana fake kwenda chini. Na katika kipindi hicho sasa Peter Mr P anaonekana akiwa kwa nyuma akiwa ana perform hii single, na kipindi ambacho sasa anarejea Rude Boy akawa kama anataka kuanguka kutokana na kwamba alitoka vibaya kwenye hicho kifaa na kukanyaga sehemu ambayo haikuwa salama kwake. Sasa Mr P akawa kama amemwaya, amemweka sawa, na kipindi ambacho anasogea mbele kuendelea kuperform na yeye huku akitaka kucheza akaanguka chini, yani akapiga mweleka kwenda chini. Na cha kushangaza sasa Rude Boy badala ya kumsimamisha ili endelee kuperform kwa pamoja, na yeye pia akawa anafanya performance kama anataka kumpiga hivi, afu akaendelea kuperform na Mr P akawa ameamka. Sasa kutokana na hii video aliyoipost Mr P mwenyewe kwenye ukurasa wake wa Instagram, akasindikiza na caption isemayo ni kama kuna vitu vilitaka kwa disappoint huko Puerto Rico kwenye hiyo performance na kuhusisha kidogo na masuala ya kishirikina, ni kama kuna vitu vilitaka kuingilia, lakini akasema inabidi uweze kupata nafasi kwa mara nyingine tena kufanya performance papo hapo ili kuudhirishia umma kwamba wao ni wanoma. Mashabiki kutokana na hiki kwao imekuwa ni kama furaha, yani wameweza kuchekeshwa sana na hiki kitendo Mr P kumwokoa kaka yake asianguke, lakini yeye sasa akawa ameanguka badala ya kaka yake. As usual, performance ambayo wameifanya hawa jamaa ni kubwa sana kupitia Afro Nation US huko Puerto Rico, na nimeona pia kwenye ukurasa wa Instagram ya Afro Nation waliwaposti na kusema kwamba tulikuwa tumewamiss sana nyie jamaa na mmeweza kufanya kitu ambacho ni heavy. P Square ambao wamehusu huko Puerto Rico. Tazama video hii na kisha shusha comment yako gibe pawi na kila kitu kiwe safi. Utadhani Sofia Mwanza is me and mine, Jen Man.